Mimi nimeuliza jina lako limeandikwa wapi? Aya gani? Anasema eti wale 70. Sasa kama walikuwepo 70 na we mmoja utakuwa wa 70 wa 71. Hata shule kaenda huyu. Biblia inasema wale 70 maana yake walikuwepo. Haya, we 71 umetoka wapi? Inna lillahi. Wakorinto wa kwanza 5:25 Mwafrika tafsiri. Yesu kasema Waislamu wajinga, maana tumemwambia neno Uislamu hakuna. 1:25 Biblia Mwafrika inasema kwa maana ujinga wa Mungu
Inasema kwa maana ujinga wa Mungu una hekima ipitayo hekima ya wanadamu.
una hekima Bas, Biblia inasema Mungu mjinga. Sasa nakuulizeni, wapi afadhali kusema Waislamu wajinga au Mungu mjinga? Bora useme Muislamu au Mkristo mjinga kuliko Mungu kusema mjinga. Wewe unategemea Mungu huyu umemwita mjinga atakuingiza kwenye uzima wa milele? Hiyo hapo hujapitia, ulikuwa hujaiona. Akatamba akasema niachieni mimi Mazinge jukwaa hili, mimi nitakuua. Usicheze, cheza na watu wengine, usicheze na mimi. Katika watu wabaya sana kwenye maandiko mimi, usiombe. Wewe huwezi kucheza na mimi hata siku moja. Mimi nimsamehe kwa sababu jina hawezi kupata. Wallahi nakwambieni hapati. Sasa swali B 17:1 Qur'ani. Fanya haraka.
Naam, 17:1 Qur'ani.
1 Qur'ani, swali B. Jamani, nauliza B, siwezi kurudia ile kwa sababu jina lake mbinguni hamna. Kaongopa. Nauliza B. Sikilizeni sasa anavyopita. Sikilizeni.
Naam, 17:1 inasema utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku katika sehemu ya usiku kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine, ambao tumeubariki na tumebariki vilivyo pembezoni mwake.
Ehe. Ndio. Ehe. Naam. Safi. Naam. Safi. Bas, Mungu anasema alimchukua Muhammad akampeleka katika misikiti miwili, wa Baitul Maqdis na msikiti wa Jerusalem. Inaonekana hapa Muhammad kaingia msikitini. Swali ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani akawa Mkristo?
Haya, swali hilo bila kupoteza muda nafikiri Ndacha amelielewa. Mwenyekiti mwenza, karibu.
Alafu mwenyekiti, sitaki tafsiri ya kanisa. Sitaki tafsiri ya kanisa. Nataka ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani? Ikipatikana Waislamu bye bye. Naaga kabisa. Pungeni mkono. Naaga bye bye, bye bye Uislamu, bye bye. Bye bye Uislamu, bye bye.
Asante, asante kwa kuaga mapema.
Mwenyekiti, umeelewa swali langu?
Asante. Nimelielewa.
Hebu uliza aje kujibu.
Niulize.
Nilivyouliza.
Umeuliza hivi? Sasa naomba mnisikilize. Muhammad aliingia katika misikiti miwili.
Safi.
Wapi andiko Yesu kaingia kanisani?
Exactly.
Si ni hivyo?
Ni hivyo kaka.
Asante, asante.
Ingawaje na wewe siku moja uliingia huku ukachoropoka, lakini ni hivyo.
Kitaeleweka Mwalimu Ndacha. Swali dogo sana hilo. Yaani hilo ni dogo sana, na Mazinge ameshaaga Waislamu kabisa, ameaga Waislamu. Asante, asante, asante.
Kwanza Mazinge ameuliza swali na ninaomba mnisikilize kama sitamjibu. Anataka mahali Yesu ameingia kanisani. Sawa eh? Na kwa sababu tuko katika mkutano wa vitabu, kwanza tuondoe mawazo yetu tuende kwa vitabu. Kwanza tuulize kanisa ni nini, ndio tuone kama Yesu ako ndani. Sawa eh? Sio ni sawa?
Ndio.
Kulingana na Biblia kidogo tu. Unajua inawezekana kidogo tu. Hapa sikilizeni.
Hebu kidogo mwalimu, naomba watu mtulie, naomba kule mtulie tafadhali.
Naomba hizo shikilia blangu.
Mwalimu kidogo tu. Naomba hizo dakika zisimame. Tuko pamoja. Jamani, atakaye kuja kumrekebisha ni Mazinge. Ninyi kazi yenu ni kusikiliza, tusiharibu mkutano. Tuko pamoja.
Mimi naomba hii. Asante.
Kwa mwache aseme vile atasema, Mazinge atakuja kumrekebisha.
Yaani nitatoa andiko, for example, an example. Hebu nipe Wakolosai 4:15 kwanza.
4:15
Kanisani, anataka Yesu awe kanisani, ndani ya kanisa. Asoma
inasema hivi,
Wakolosai 4:15.
kitabu ni cha Wakolosai 4:15.
15.
Biblia inasema hivi katika 4:15, kitabu ni cha Wakolosai, wasalimuni ndugu walioko Laodikia
Inasemaje? Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Ninfa.
na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
Kanisa lililo wapi?
Katika nyumba yake,
Kumbe kanisa linaingia ndani ya nini?
ndani ya nyumba
Kumbe nyumba yenyewe haitwi nini?
haitwi kanisa,
Wale wako ndani ya nyumba ndio wanaitwaje?
church.
Church. Sasa tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu unakuwa ndani ya kanisa ambaye kanisa linaingia ndani ya nyumba? Msomaji, nipe Biblia Kiafrika ukurasa wa 2218, Ndio.
Mwalimu, inasema
206, Ndio.
inasema hivi, kanisa ni jina la Kiswahili linalomaanisha.
Kanisa ni jina la Kiswahili linalomaanisha.